HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, mimi ni J4G255. Maana siku ya leo nimeona bora tuzungukie YouTube tukuletee yale ya moto yanayojiri hapa nyumbani pia na kwenye mtandao wa kijamii ya YouTube ambao mambo mengi yanazidi kutokea kila kukicha. Bana, siku ya leo bana nakuletea dada JULLY TZ, dada ambaye anayeimba vizuri, ana sauti na ladha ya mziki wa Kiafrika. Ni binti mdogo tu ambaye alianza mziki mwaka huu hapa 2026, alifungua chaneli yake pale YouTube na akaachia ngoma zake tatu, audio mbili na video moja ambayo inasema usichoke kusubiri. Lakini baada ya kazi yake kufanya vizuri na kwenda viral vibaya mno, basi Wakenya sio watu wazuri brother, waliingilia kwenye akaunti yake wakaanza kuchokonoa, kuanza kuzimazima mpaka ikafikia stage channel ya JULLY TZ ikawa imepotea mpaka sasa hivi tunavyoongea. Mimi nazidi kupasha ni kwamba JULLY TZ ni dada fulani poa sana, mdogo sana, mwenye umri wa miaka 16 hivi, 16 17 hivi. Na dada huyu ambaye anafanya nyimbo za gospel, nyimbo za Injili hapa Tanzania, kambini Nyarugusu. So alikuwa anajiachia nyimbo yake Utasubiri, akapiga ngoma yake ambayo Unarejea Tena, na ilifanya vizuri kwenye mtandao ya YouTube, lakini ghafla bana chaneli yake ilikuja ikapotea kama nilivyokuambia hapo awali, na mpaka sasa haijulikani iko wapi. Lakini wakajaribu kuweza kuwapigia watu wa YouTube, wakawasiliana nao na wakasema kuwa channel yake ile so imepotea, na watu ambao walisababisha mpaka channel yake kupotea ni Wakenya. Na Wakenya brother, sio watu wazuri, sio poa. Binti kama na huyu bado anajitafuta, bado anaanza safari hapa ya nyimbo za Injili, afu unakuja kumkatiza ndoto zake na kwa haipendezi zaidi. Tungeombeni jamani, kwa moyo mkunjufu, tuache hali kama na hizo, kwani msiende kuvamia akaunti kubwa zipo. Tafuta Diamond, tafuta Zuchu, Nandy, fika pale kwa channel yao, chokonoa chokonoa, kwa sababu utapata hela. Lakini unakuja kuonea maskini ambao bado wanajitafuta, ambao wanatangaza Injili tena, unaona inakuwa haipendezi bana. Achana hiyo basi, JULLY TZ akaona sio vema baada ya ile kupotea, kwa kuwa mnamhitaji na mnapenda kazi yake sana JULLY TZ, basi akaamua kufungua nyingine channel mpya ambayo inaitwa JULLY TZ OG. Bana, hii hapa ndio utapata ngoma zake ambazo aliachia ndani ya mwaka huu baada ya kutoka kwenye kundi yake ambayo alikuwa anaifanyia kazi hapo awali, na mpaka sasa hivi anakuwa anaimba peke yake, na hivi soon tu anakuja kuachia video ya nimerejea tena, narudi tena, narudi tena kukusifu wewe, kwa maana wewe ndiye muumba ambaye unatufanya kila siku na kuwa na shine na waka nasikilizana naelewana pia na ndugu zangu ambao wanapenda kufuatilia HIGUAIN Media bana. Baada ya hapo JULLY TZ atakuja kuachia ngoma hiyo. Fanya wai mapema kwenda kwenye YouTube, uende kusub, like, comment, uwe wa kwanza kupata viburudisho vizuri, ngoma kali kutoka kwa JULLY TZ, mwanadada ambaye anafanya vema zaidi sana. Na ukimtafuta pia Facebook JULLY TZ utampata, ukienda TikTok JULLY TZ utampata, Instagram kote anapatikana ni JULLY TZ. Na ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na sauti ya mziki pia na maladha fulani bana. Chana hiyo hapa, kuna hii hapa nakuja kudodoshea mwisho wa siku. Bana, watu walikuwa wanafikiri kuwa Zuchu na Nandy wana ugomvi na hawa ni watu ambao wawili ambao hawaongeagi pia, yani niseme wana utofauti mkubwa kati yao, lakini inakuja ndivyo sivyo brother, mawazo yako ni finyo na wenyewe bana. Hii hapa nimeikuta kwenye mtandao ina trend sana, ni ya muda mrefu kitambo, lakini nikaona bora nije nikupashe na wewe uweze kufahamu mengi zaidi bana. Zuchu na Nandy wapo kwenye studio baada ya Nenga na Mondi walipokuwa studio, wakaa wanapiga simu hapa na kule, na kwa simu hazipokelewi, basi ikabidi Nandy aweze kutimba studio. Alipotimba studio akamkuta Nenga na Diamond Platnumz wakiwa studio wanarekodi, huku Zuchu akikaa pembeni anaangalia. Basi wakafika wakasalimiana, afu wakashare kiti kimoja, afu mbaya zaidi mpaka shuka moja ambayo Nandy alikuwa akijifunika kwa ajili ya hali ya mle studio ilikuwa sio nzuri kivile, lakini wakashare yote. Hii inaonyesha.
Kuwa ni jinsi gani Zuchu na Nandy wanakuwa wana ukaribu, hawana zile bifu ambazo tunakuwa tunafikiria bifu kubwa sana. Inakuwa ni bifu ya kibiashara tu bro, lakini hainakuwa haina madhara yoyote ile kwenye jamii yao au pia kwenye familia zao ambao wanakuwa inakuwa inawazunguka bwana. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G, ndio na bwana nikupashe haya mawili matatu ya moto ambayo yanatembea mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ambayo yanapasha yanakuwa na joto kubwa sana. Nikaona bora nikupashe uweze kufahamu. Swala la kwanza ilikuwa ni ile hapo JULLY TZ, mwanadada ambaye anaimba gospel bwana, anajituma mpaka basi. Swala la pili ilikuwa ni swala nzima la JULLY TZ kufungua channel yake mpya, na ambayo nilikuja kudondoshea juu juu ni kutoa tu hofu na kukuaminisha kwambia kuwa kwenye mziki bana kiki zinakuwa nyingi, lakini maisha ya kawaida nyumbani tunakuwa tunaishi peace. Na hii hapa inakuja kuonesha kuwa wasanii wa Bongo Flava wako vizuri na wanafanya vizuri zaidi bana. Asante ambao ushasabu, like, comment kupitia HIGUAIN Media ambayo inakuletea up kila siku kila kukicha. Mimi ni J4G255. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.